Kendi, kaka yako anakufa, kaka yako anakufa Kendi. Wamesema figo zimeanguka, sijui zimefeli, sijui zimefanyaje zote. Kaka yako anakufa jamani, Kendi. Kendi, tunatakiwa tupimwe familia nzima, tuangalie ni za nani zinafanana na Larry aweze kumsaidia. Kendi, nadhani mwanangu utanisaidia katika hili, utanisaidia kuweza kumwokoa kaka yako. Siko tayari kumwona Larry wangu anakufa, na mimi ni mzee, hata wakinitoa zote nikafa nikamwacha mwanangu akaendelea na maisha, mimi niko tayari. Kendi, ni lazima tupimwe familia nzima, ikiwezekana hata wanakijiji kule tuwaite waje nao wapimwe, tumwokoe Larry. Kendi, tumwokoe kaka yako, tumwokoe kaka yako, anapitia katika makubwa. Mungu amenipa adhabu, Mungu amenipa adhabu jamani. Nilikuwa namfukuza fukuza kijana wangu, kumbe kijana wangu anaumwa, anakuja kuniaga mara ya mwisho, na mimi najidai kwamba simuelewi. Kendi, nimekuwa na kichwa kigumu sana kwa kijana wangu, kumbe anaumwa. Mwe mwe mwe.
Mamkubwa, usiseme hivyo bwana, hilo uwaga linatokea na linaweza likatokea kwa mtu yoyote ile. Usijali, atapona. Lakini mamkubwa, mimi siko tayari kabisa kuweza kupimwa. Mamkubwa, sijawahi kupimwa katika maisha yangu. Naanzaje kupimwa sasa hivi? Apimwe mke wake na mama mkwe wake wapimwe. Mamkubwa, wanasema ukitoa figo unaweza ukafia huko huko. Mamkubwa, mimi Kendi siko tayari, siwezi mamkubwa kupasuliwa hata kidogo. Mamkubwa, wacha nikwambie mamkubwa, nitakutafutia watu wengine watakaopimwa, lakini mimi Kendi siko tayari mamkubwa kabisa, yani nakwambia mamkubwa, na uzee huo uje utoe figo jamani, mamkubwa utakufa mamkubwa. Yule ana uwezo wa kupata kwanza mamkubwa, Kakalari ana pesa, tukachukue pesa tukatafute mtu tumlipe aweze kumtolea figo, kwani lazima sisi tukaingie tupimwe mamkubwa eh? Mamkubwa, najua ni jambo kubwa sana na zito, lakini mamkubwa
Kendi, nilizani una uchungu na kaka yako, kumbe huna uchungu na Larry wangu hata kidogo, si ndio? Unampenda kipindi akiwa mzima, si ndio? Wewe wakuniambia maneno haya, ina maana mtoto wangu na figo zangu ni kipi cha thamani eh? Kendi, kumbuka Larry ni kaka yako na amewasaidia familia yenu, japo hata mama yako alitusaidia zamani, lakini Larry alijitoa sana hata katika masomo yako, usisahau hilo. Leo unanijibu majibu hayo. Kendi, mimi mama yako mkubwa, ukumbuke niko katika wakati mgumu, hata ujali mama yako mkubwa niko katika wakati gani. Yaani unanijibu tu kwa sababu umeona ni wakati sahihi wa kunijibu, kwa sababu napitia matatizo, hutaki kujihusisha na matatizo yangu. Nimekuelewa mama, nimekuelewa tena, nimekuelewa sana. Haya mama, hauko tayari kupimwa, si ndio? Mwache kaka yako afe.
Mamkubwa, mimi sijasema hayo yote. Mbona mamkubwa unaniwekea maneno mdomoni? Mamkubwa, nimesema tunaweza kutumia pesa na tukapata figo ambayo ni nzuri kabisa. Wako watu ambao wanauza figo zao mamkubwa, kwa nini tusichukue figo zile mamkubwa? Kwa sababu mamkubwa, labda ukipimwa wewe hazifanani, mimi hazifanani, huyo mke wake kimbelembele kisurumpwete hazifanani. Sasa mamkubwa, tutampoteza Kakalari hivyo. Kakalari ana pesa mamkubwa, tutumie pesa ambazo ziko katika kampuni yake aweze kupata pesa, aweze kupata hiyo figo mamkubwa eh? Tumpeleke nje mamkubwa akatibiwe. Kwani ni shilingi ngapi kumpeleka India? Pesa ziko kiasi gani kule? Kwa nini unamwachia mke wake atapanye tapanye, wakati mamkubwa, huu ndo muda ambao unauhitaji pesa kuliko kitu chochote kile. Mamkubwa, nisikilize ombi langu, linaweza likatusaidia.
Mama, Larry wangu, Larry wangu amepatwa na nini? Larry wangu sio mnywaji wa pombe. Larry wangu hajawahi kuvuta sigara. Larry wangu hana. Imekuwaje mama? Mbona anaumwa na figo? Mama, mimi niko tayari hata kumtolea mume wangu figo, niko tayari kabisa mama. Nadhani uamuzi wangu hautoupiga hata kidogo.
Kwa sababu mama, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kulifanya hili jambo, ni mimi mke wake. Najua hata mimi ningekuwepo kwenye sehemu aliyokuwepo Larry, angenitolea mama. Mama, najua utanipatia baraka zako niweze kumponya mume wangu, kwa sababu najua nampenda sana Larry, na Larry ndo kitu ambacho niko nacho pamoja na wewe mama yangu. Nyinyi ni watu wa thamani sana katika maisha yangu, siko tayari kupoteza hata mmoja.
Binti yangu, nakuelewa sana mama yangu, wala hata usijali. Uamuzi wako niko na wewe 100%, na mimi pia nitapima. Ikiwezekana kuwasaidia, nitawasaidia, kwa sababu nyinyi nyote ni wanangu. Kwa nini niwaache hivyo? Wala hata usijali. Andrea, ukitaka tumpeleke Larry nje, niko tayari. Unanijua kabisa mama yako, jinsi ambavyo uko kama mboni ya jicho langu. Kwa nini nisitumie pesa zangu? Tunazitafuta za nini sasa? Andrea mwanangu, lakini kuanzia sasa itabidi uchague na ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Nataka ufanye kazi kwenye kampuni yetu. Endapo ikitokea kitu chochote, hata kama sipo, uweze kujua ni namna gani ya kuiendesha ile kampuni. Wachana na masuala ya kuajiriwa. Mimi ni mama yako na ile ni kampuni yetu sote.
Hakuna shida mama, tumuokoe kwanza Larry, akishapona mimi sina shida, nitafanya kazi kwenye kampuni mama. Mama usiniache mama, nisaidie mpaka mume wangu apone. Unamwona mama yake namna ambavyo anavyokimbia kimbia hadi kama mwenda wazimu. Badala tungekaa tutafute namna gani ya kuweza kumsaidia Larry. Yeye ndo kwanza wanaanza kunishtumu sasa kwenye masuala ya figo, mimi nahusikaje? Huyu mama mkwe ni mwenda wazimu na hata nikera, na si kitu anachokitafuta kwangu atakipata.
Hatimaye nimekuona ndiyo shangazi mjelajela. Ulikuwa unajidai sana na umeumiza watu wengi sana, na kuona unavyokaa huku ndani na utakaa mpaka uoze huku. Hivi shangazi, ulijua kila siku ni Jumapili eh? Ama Jumatatu? Shangazi, kwa wakati mwingine epuka kuumiza watu. Unamuumizaje kaka yako? Kaka aliyekupenda kuliko kitu chochote unamtendea ubaya. Ulitaka kumuua kaka yako. Wacha nikwambie, my dear dad amepona and he is back eh? Alafu shangazi yuko wapi? Gerezani, anatoa macho kama ndumbwi. Nani atakusaidia? Hakuna wa kukusaidia, utazeekea huku. Na wacha nikwambie, wale watoto wako nitakavyowageuza hawatokuja hata kukupa shikamoo, hata shikamoo. Unaona, umeshinda sasa, umeshinda sasa, umeshinda sasa eh? Yaani umekuja hapa, umekuja kunikejeli, si ndio? Umekuja kunikejeli paka mkubwa wewe eh? Nakwambia, na ilikuwa inafuata zamu yako, ningekumaliza. Sikiliza nikwambie wewe, hata kama niko hapa ndani bado wewe sio ndugu yangu, na hautajakaa hata siku moja uwe ndugu yangu, na hata baba yako, hata ikitokea nimekufa, baba yako hatakaa nizike na wala sitakaa nimzike. Mmenitupa gerezani, mnafikiri mmeniweza sana. Wacha niwaambie, nitakaa hapa gereza tena. Ngoja niwaambie, nilikuwa sina mahali popote pa kwenda, lakini sasa hivi nina mahali pa kulala. Mjue namna gani ambavyo nimeshangilia. Haya, unaweza ukaondoka, toka takataka wewe. Ndio maana hata umeokotwa na utaokotwa sana. Shangazi, angalia usiruke ukapasua hilo gauni, manake unavyoruka mpaka kuna vingine vinaruka. Shangazi, huo ni mwanzo tu wa mateso yako, bado mengine yanakuja. Alafu shangazi, na utu uzima huu ambao uko nao, hebu niambie, ukitoka hapo utakuwaje? Ni marehemu, si ndio? Marehemu. Ulikuwa unataka kaka yako afe, si ndio? Sasa hivi ni zamu yako. Kifo kitakumaliza, sonona itakuua taratibu shangazi, baridi litakuondoa eh? Joto utalisikia kituo cha polisi. Yaani kila siku ni fimbo tu. Nataka wakupatie kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, yaani iko kiuno, hakuna kukaa chini, na ukilala ni gogo.
Unaamka, unafanya kazi hata usiku wa manane. Pesa shangaa inaweza ikafanya kitu chochote. Pesa, money talk, dear auntie. Moto unawaka jamani, moto unawaka jamani, moto unawaka jamani, nani aje nipepee jamani? Erika, nimekutana na mambo magumu jamani, moto unawaka, moto unawaka jamani. Kujiuza na acha sijui jamani, huyu kaka jamani. Oh, oh. Hela nimepata, lakini hela ya 10,000 nataka kunitoa roho jamani. Erika, Erika sijui amenichana na kizazi, sijui amenichana na nini, mimi hata sielewi jamani, mbona nimepitia mambo magumu hivi? Moto jamani, nani anipepe? Oi, oi, oi. Erika jamani, mbona nateseka sana?
Ah, wewe unalia nini binti? 10,000 ijaisha hiyo 10,000 wa unajua nimeitoa wapi? Unajua ngeta nimembamiza nani? Yaani 10,000 haijaisha mpaka hela yangu iishe, utoki mlangoni, alafu ukaja ukanitoa ado ado nyingine nikalipia chumba na kuambia hapa mpaka kieleweke, ama unirudishie pesa yangu eh? Mpaka kesho asubuhi. Wewe unajua hela nimeitoa wapi? Unafikiri mafuvu wa mchezo? Mi nakula ugali dagaa, nakula viazi, nakula majani mabichi. Unafanya mchezo, uliniona oyaoya eh? Yaani nakwambia leo kitawaka, yaani lazima taifa lijue, lazima niuwashe moto. Uondoki hapa eh? Si umechukua hela yangu wewe, uondoki nakwambia.
Kaka basi, basi nimekubali, nimekubali. Sijawahi kukutana na kitu kama hichi maisha yangu yote, sijawahi Erika. Mimi nitakurudishia 10,000 na hiyo 10,000 nyingine nitabaki nayo kwa kile ambacho umekifanya. Nikarepee vitu vyangu jamani. Parachichi langu limetoboka na hisi limetoboka. Sikiliza nikwambie, mimi niko tayari, nitakurudishia 10,000, bora nusu hasara. Ulitaka kuniua kaka, ulitaka kuniua utangaze msiba, mimi siko tayari. Hii kazi mbona imekuwa ngumu tena? Oh.
Hivi Gabriele, unawezaje kuishi na haya mapanya? Gabriele, haya mapanya yatakuja kukung'ata huku jamani. Gabriele, mbona we ni mchafu hivi? Yaani uko katika chumba kimoja unaona kila kitu chako. Unaona maboksi ya TV, unaona masufuria, unaona kitanda, unaona makochi, unaona kila kitu. Eh? Sasa wewe hapa ni chumbani, upo store ama dampo? Maanake mimi sielewi. Yaani mimi nikijaribu kulala, yaani siwezi hata kupata usingizi. Nikifika kazini, sikuficha hata kazi siwezi kufanya vizuri. Daniele, hebu basi fanya fanya kazi basi, utafute hata vyumba viwili. Kimoja kiwe store, kimoja kiwe ni chumba cha kulala. Hata kupumua vizuri inakuwa ni shida Daniele. Kwa nini lakini? Mbona umefanya hivi? Eh? Ina maana wewe sasa kwa nini umejaza matakataka yote haya? Chumba kimoja, unalala na mali zako zote. Yesu Daniele, Yesu.
We ng'ombe, umeanza madharau, si ndio? Baada ya kukusitiri wale ndugu zako walivyokufukuza, tena walikosea, wangekufukuza kama takataka, hata wakukate na hayo makalio, kwa sababu wewe una mdomo, huna chochote, lakini una mdomo, na ndio maana hata ulifukuzwa. Nani anaweza kukaa na wewe? Shukuru hata Mungu wewe nimekusitiri. Ungekaa wapi? Ulikuwa unajilizaliza unajilizaliza, kumbe mnafiki mkubwa wewe. Sasa hivi ndo umeona kuna mapanya. Umekaa hapa wiki mbili, hayo mapanya ukiyaona. Mshahara umekaribia eh? Unaanza kuniletea dharau. Sikiliza nikwambie Zamira, heshimu kitu cha mtu. Mimi kwangu hili ni bangalo na nina amani na furaha nikikaa katika, hata kama naona vitu vyangu vyote nina furaha. Mwangalie kwanza huo mdomo, nilikwambia utakuponza. Angalia vizuri Zamira, tena uwe makini na huo mdomo wako.
Na wewe unapanikigi mno. Kwani mimi nimesema vibaya?
Mimi ni kitu tu tunazungumza. Sisi si wasichana lakini we ni mama msichana. Maanake hata ueleweki. Ni mtu mzima, ni mtoto, ueleweki. Mimi nakwambia kwa sababu wakati mwingine usiku naweweseka. Nikishtuka hivi nikifumbua macho nafikiri mtu amesimama hapo. Nikajua hata mtu kafufuka. Kumbe ni masufuria umepanga. Nikija huku haya maboksi ya TV, maboksi sijui ya pasi, maboksi sijui ya takataka gani umeyapanga hapa. Mimi nafikiri ni mwizi amekuja, kumbe ni maboksi. Sasa hapo Gabriele, wewe unaona mimi nina makosa gani? Wakati mwingine unaweza kufikiria hata tunalala na mazimwi tunakabwa, kumbe ni haya matakataka ambao umejaza huku ndani. Punguza matakataka haya, makoikoi yaishe, aka mapanya. Kuanzia kesho sitaki kukuona nyumbani kwangu, uondoke. Nenda huko ambapo hakuna mapanya, nenda kapange huko, nisikuone nisikukute. Beba na vile vinguo vyako viwili vitatu, usije ukaniletee laana mimi, ukaja ukasema nimeiba. Manake sijawahi kukusahau ulivyokuwa mwongo. Mwangalie kwanza kilemba, utasema cha ukoka. Mjinga mkubwa wewe. Unawekwa na mtu, mtu anakusitiri, alafu unaleta mdomo, unaleta mdomo wako. Mizimu hiyo, mizimu mimi nisione kama sio mizimu ya mabibi zako na mababu zako nyumbani kwenu huko. Walikujua wewe, ndio maana wakakufukuza. Nakwambia, na utapata shida sana usipobadilika. Shauri yako nakwambia.
Yaani Maua kidogo ningezalilika. Kale katoto nilikaamini nikajua kwamba kanaweza kakafanya kazi yangu, lakini kalichokifanya ni kazi ya kuniletea tu matatizo. Kapumbavu kabisa. Yaani kameshindwa kufanya kazi ndogo kama ile. Hayo masomo huko darasani atayaweza? Wakati mwingine wazazi wengine wanapeleka watoto shule ili mradi tu na yeye amefika shule. Inabidi ifikie kipindi kila mmoja achague ni kitu gani ambacho anataka kukifanya. Lakini kale katakataka sasa hivi kangenisababishia matatizo. Isingefahamika tofauti kati ya kwangu mimi na huyu mume wangu ambaye amefungwa, mbakaji mkubwa. Lakini na mimi nilikuwa niende gerezani, lakini bado Yasinta hujaniepa, bado nitakukamata, na nikikukamata ni lazima utatumikia adhabu yangu. Haiwezekani ukatumia hela za mume ambaye ni wa kwangu peke yangu, alafu ukasema eti unaenda shule kusoma nini? Mimi mbona sijawahi kusoma, niliishia darasa la 4. Hivi kwanza amewezaje kumsomesha? Amepata wapi nguvu eh? Hanijui vizuri. Maua, ni lazima nilipize kisasi kwa kale kabinti.
Ngoja niende huko hospitali. Nasikia rafiki yangu mtoto wake anaumwa, lakini na yeye alizidi kazi kila wakati. Lari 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 ndo mwenye pesa. Nilimwomba amue mtoto wangu, lakini akakataa. Angalia sasa matatizo anayoyapata kila wakati, ni yeye kukaa huko hospitali, na ataumwa sana sana kwa sababu alimchagua mwanamke ambaye hamfai katika maisha yake. Nyota ya mwanamke wake na ya kwake haviendani. Angalia sasa, ni anaugua. Rafiki yangu anajidai, naona umaskini ukimwangukia, alafu anajidai, wacha tu niende kinafiki nikamjulie hali. Anafikiri nampenda sana Zubeda kwa kuweza kuniangusha. Binti yangu anaozea nyumbani, hana hata usaidizi wowote.